Katika jina la Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi bila kupoteza wakati, nataka nifundishe topic inasema kutembea chini ya mbingu iliyo wazi. Kutembea chini ya mbingu iliyo wazi. Nataka tuangalie kitabu kile cha Mathayo mlango wa 3 mstari wa 16. Kitabu kile cha mlango wa 3 mstari wa 16. Tusomee inasema namna gani?
Inasema, Yesu alipokwisha kubatizwa,
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, tazama,
mara akapanda, mbingu zikamfunukia,
mbingu zikafunguka,
akamwona Roho wa Mungu
naye akamwona Roho wa Mungu
akishuka kama hua,
akishuka kama ua,
akija juu yake.
akija juu yake.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema,
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu
huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye.
ninayependezwa naye. Sasa Bible inaongelelea habari ya Yesu Kristo. Maandiko yanasema alipobatizwa, maandiko yanasema mbingu ikawa wazi, mbingu ikafunguka in the name of Jesus Christ, na sauti ikatoka mbinguni ikisema kwamba huyu ni mwanangu ninayempenda. Na mimi naamini kwamba kila mtu anahitaji mbingu yake ipate kuwa wazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na sio kuwa wazi tu, kutembelea mbingu iliyo wazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25 inaongelelea watu wawili waliofungwa wakawekwa gerezani, Paulo na Sila wakatupwa gerezani. Nataka uone mambo yanayofanyika wakati ambapo mbingu imefunguka. Bible inasema wakatupwa gerezani na wakafungwa minyororo na wakatupwa kwa chumba cha ndani. Walipotupwa pale gerezani hawakuenda kustruggle, hawajalia, hapana, hawajapiga kelele. Walipofika pale gerezani, maandiko yanasema kwamba wakaanza kutukuza Bwana wa mabwana. Maandiko yanasema ghafla nguvu za Mungu zikashuka, maana wanatembea chini ya mbingu iliyo wazi. Mbingu ikafunguka na wakatoka gerezani bila kung'ang'ana, bila kustruggle, bila kubeg watu. Kuna mtu akifungwa saa hii mpaka upige zaidi ya simu 100, mpaka ubeg watu, mpaka uende utafute watu wakusaidie. Lakini utakapotembea chini ya mbingu iliyo wazi, basi mambo yako yanakuwa sawasawa, mng'ang'ano unaondoka. Bible inasema alipobatizwa sauti ikaja kutoka mbinguni kwamba ni mtoto wangu huyu ninayependezwa naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na leo natangaza kwa jina la Yesu, Bwana afungue mbingu yako. Ora posaka yanda bolagadia. Hebu tuangalie Exodus chapter 3 verse number 7. Inasema namna gani?
Inasema, Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu
Inasemaje? Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walio kule Misri,
walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao
na mimi nimesikia kilio chao
kwa sababu ya wasimamizi wao,
kwa sababu ya wasimamizi wao,
maana nayajua maumivu yao,
maana nimeona maumivu yao.
nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri,
Ora posakayanda. Na mimi nimeshuka nipate kuwakomboa kutokana na mikono ya Wamisri. Hey.
niwapandishe kutoka nchi ile
Na sio kuwaokoa tu, niwatoe katika utumwa, alafu niwapandishe watoke katika hiyo nchi ya kuhangaika, niwapandishe katika ile nchi,
hata nchi njema,
hata nchi njema, kisha pana
kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali,
ora posakayanda, nchi iliyojawa maziwa na asali.
hata mahali pa Mkanaani.
Wachia hapo, in the name of Jesus Christ. Bible inasema Mungu akaongea na Musa akasema, nimeona, nimeona mbingu ikiwa wazi. Mungu anakuona, anasema nimeona mateso yao, nimeona kuhangaika kwao, nimeona kutumikishwa kwao. Alafu Mungu anasema nimesikia kilio chao, na mimi nimeshuka nipate kuwakomboa na niwatoe katika utumwa na niwapeleka katika ile nchi ambaye niliahidi kina baba zao Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nchi iliyojawa maziwa, nchi iliyojawa asali. Oh, rapasakayanda. Na leo natangaza kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba Mungu akutembeze chini ya mbingu iliyo wazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kwa hivyo leo pokea grace ya mbingu iliyo wazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu tuangalie mambo kidogo ambaye inafanyika wakati mbingu imefunguka. Number 1, wakati mbingu yako imekuwa wazi, utatoka kwa maeneo fulani. Utatoka kwa maeneo fulani. Utasahau struggling, utasahau mateso, utasahau uchungu wa maisha. Yaani utahama, utatoka katika maeneo fulani. Matendo ya Mitume, in the mighty name of the Lord Jesus Christ, inasema namna gani? Inasema wakatoka gerezani. Matendo ya Mitume 16:25, wakatoka gerezani, wakatoka kwa kifungo. Wagalatia chapter 5 verse 1 inasema kwamba Kristo ametuandikia huru. Kwa hivyo msikubali tena kunaswa chini ya kongwa. Kwa hivyo wakati mbingu imefunguka, basi unatoka katika maeneo fulani, in the name of Jesus Christ. Kwa hivyo pokea grace ya Mungu ikusaidie na ikupeleke katika viwango vingine vya juu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Number 2, unapokea vitu vyako vilivyopotea. Wakati mbingu imefunguka, chochote ambacho kimepotea katika maisha yako, basi unapokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na mimi najua katika maisha kuna watu wengi wamepoteza vitu. Kuna watu wengi wamepoteza vitu katika maisha. Vitu ambavyo ulivipenda katika maisha vikapotea. Shetani akakunyang'anya vitu vya kwako. Kwa hivyo mbingu ikiwa wazi unaregeshewa. Inasemaje katika Ayubu? Wamemeza lakini watatapika tena. Kuna grace ya kurudishia watu. Huyu mama anaitwa Hana alinyang'anywa, alipokonywa, lakini wakati mbingu yake imefunguka akaregeshewa kicheko. Na Bible inasema kwamba akaimba wimbo mpya. Kwa hivyo leo pokea chochote kile ulichopoteza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Namba 3, unanyakua, unapokea grace ya kunyakua. Grace ya kunyakua maana yake kumiliki. Unamiliki miliki zako. Kuna wasichana walimwendea Musa wakamwambia, baba yetu alikufa na hayuko hai tena. Wakamwambia Musa, mbona tusipewe urithi wa baba yetu? Mbona tusipewe? Na baba yetu hakukosea, hakuingia kwa kikundi iliyokuinukia. Mbona tusipewe urithi wa baba yetu? Musa akaongea na Mungu, naye Mungu akamwambia Musa, hao wasichana wako na right, wapewe haki ya baba yao. Kwa hivyo mbingu ikiwa wazi, unapokea grace ya kumiliki. Na leo natangaza, pokea uwezo wa kumiliki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. In the name of Jesus Christ. Number 4, unaunganishwa na wasaidizi wa maisha yako. Wakati mbingu iko wazi, Mungu analeta kitu kinaitwa divine connection. Anakuunganisha na wasaidizi. Wasaidizi wa hatima. Huyu mtu anaitwa Elisha alihitaji Eliya ndiye apate kutokea katika maisha. Alihitaji Eliya ili kwamba apate kutokea katika maisha. Huyu mtu anaitwa Timotheo alihitaji mtu anaitwa Paulo apate kutokea katika maisha katika jina la Yesu Kristo. Na leo natangaza Mungu akuunganishe na wasaidizi wa hatima. Mungu akuunganishe na mtu ambaye atakushika mkono utoke kwa kustruggle, utoke kwa kuhangaika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na maombi yangu leo ni kwamba Bwana tufungulie mbingu. Bwana fanya mbingu yetu iwe wazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu tuangalie mambo matatu ambayo huwa yanafanyika wakati mbingu imejifunga. Mambo matatu yanayofanyika wakati mbingu imejifunga. Orapasakayanda. Number 1, unakuwa mfungwa, unakuwa mfungwa, unakuwa mfungwa. Na ndio imeongelelewa pale wa Galatia chapter 5. Inasema Kristo ametuandikia huru. Wakati mbingu imejifunga, unakuwa mfungwa wa maisha fulani. Unakamatwa. Unaingia kwa minyororo, unakuwa mfungwa, unakuwa mateka. Na ndio unakuta kwamba kuna mtu mateka kule nje amekamatwa na shetani, amejaribu kutoka, pengine kwa ulevi ameshindwa, maana ni mateka. Kuna mzee mmoja akaja akaniambia, mchungaji, mimi sipendi kukunywa, lakini nimejaribu kujitoa nikashindwa. Maana unakuwa mateka wa hiyo. Na leo natangaza kwa jina la Yesu, roho ya kuwa mateka ivunjike. Na leo Mungu aachilie uhuru wa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna mtu anayependa kuwa mateka. Hakuna. Hakuna mtu anayependa kuwa mateka. In the name of Jesus. Number 2, Kibali inaondoka, kibali inaondoka wakati mbingu imejifunga. Kibali inafanya nini? Kibali inaondoka, kibali inaondoka. Ora pasakayanda bola gazega. Kwa hivyo wakati mwingine unaweza jua kama mbingu kwako iko wazi, maana maisha yenyewe itakuonyesha ile maisha unakaa, hali ambayo unatembelea itakuonyesha kama mbingu yako iko wazi, kama ililo kitambo. Utajua tu, maana utajaribu inakataa, mambo yanakataa, marafiki wanakutoroka, unasaidia watu wakitoroka wakikuacha. Maana mbingu ikijifunga kwako, marafiki wanageuka kuwa maadui. Lakini leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana Mungu atufungulie mbingu. Bible inasema katika Methali kwamba tajiri huongeza marafiki, lakini masikini hutengwa mpaka na ndugu zake. Tajiri huongeza marafiki, lakini masikini anatengwa mpaka na ndugu zake. Ora pasaka debale. In the name of Jesus Christ. Kwa hivyo leo kwa jina la Yesu Kristo, nimekataa roho ya kukataliwa, nimekataa roho ya kutengwa, nimekataa roho ya kutengwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hivyo tupokee kibali kwa Mungu in the name of Jesus Christ. Number 3, in the name of Jesus Christ, unarudi maisha yako ya kwanza ya baraka, yale maisha. Kuna familia zingine ukiingia pale ndani utakuta watu wanakaa kama watumwa, wanakaa kama wakimbizi, wanapigana kila wakati, hawaelewani. Mzee anakuja anaenda shughuli zake, mama anatoka anaenda shughuli zake, watoto vile vile wamepotelea duniani, ni walevi kule, hakuna mtu wa kusaidia mwingine. Hata ukaangalia ile familia unashindwa wanakaa namna gani. Lakini ungeulizia, ungeambiwa kwamba ilikuwa ni familia iliyokuwa na upendo, walikaa kwa pamoja, walicheka kwa pamoja, walifurahi kwa pamoja, lakini ikawa siku moja ikafika, wakavamiwa, wakatakiwa, roho ikaingia isiyo ya kawaida. Roho ikaingia isiyo ya kawaida, wakaanza kuchukiana. Leo nimekuja na neema ya Mungu nitangaze kwa jina la Yesu, Bwana aregeshe upendo wa kwanza. Bwana akuregeshe maisha ya kwanza, maisha ya furaha kwa jina la Yesu Kristo. Uchungu kwa maisha yako uondoke kutoka leo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tunatamani Mungu atufungulie mbingu, tutembee chini ya mbingu iliyo wazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na watu wote ambao mbingu ilifunguka kwao hawakustruggle, hawakuteseka. Watu wote ambao mbingu ilikuwa wazi kwao. Nimeona watu wengi sana, mtu ambaye ni msomi na hajaajiriwa, hana kazi, na nikaona mtu ambaye si msomi na ako na kazi. Ora pasakayanda bolagash. Nimeona Mungu akiinua watu kutoka chini na anawapandisha juu. Bible inasema ni Mungu anayeinua mnyonge na kumketisha pamoja na wafalme. Maana kile unahitaji sio sarakazi, hapana. Unahitaji tu mbingu iwe wazi. Hauhitaji kuhongana upate kubarikiwa, hapana. Ni mbingu tu ifunguke. Ni Mungu tu akuangalie, ni Mungu tu akurehemu katika jina la Yesu Kristo. Hebu tuangalie mambo hii. Utafanya namna gani ili kwamba mbingu yako ifunguke? Number 1, unahitaji salvation. Nimekuja kushangaa kwamba watu wanataka utajiri lakini wanakataa mwenye utajiri. Na nataka nitangaze kwamba haya mambo hayana shortcut, hayana shortcut. Unataka kubarikiwa, unataka Mungu akufungulie mbingu, basi pokea wokovu. Unahitaji salvation, unahitaji kuokoka. Bible inasema katika John 3:16, ni kwa maana jinsi hii amependa ulimwengu ili kwamba kila mtu amwaminie, sio kwa kusukumwa, sio kwa kufosiwa. Wewe mwenyewe jiite kama mkutano, nimekaa duniani miaka ngapi, imenisaidia nini? Jiite kama mkutano, patia Yesu maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Bible inasema tulipompokea alitupatia uwezo wa kufanyika wana. Kwa hivyo ndio mbingu ifunguke, unahitaji salvation. Unajua wengi wetu wana struggle sana kujaribu kufungua, maana wanafikiri kufungua mbingu ni kutoa sadaka, wanafikiri kufungua mbingu ni kutoa tithe, wanafikiri kufungua mbingu ni kupita tu shortcut fulani. Hapana. Wakati tu umempokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako, in the name of Jesus Christ, mbingu yako inakuwa wazi. Mbingu yako inakuwa wazi kwa jina la Yesu Kristo. Namba 2, unahitaji kwenda kanisani. Kuna watu wengi wanapotea kwa sababu hawana kanisa. Ni watu wa kuzunguka pool, kwenda kucheza karata, kwenda kuhangaika, kwenda kuteseka kule nje.
Wanapotea because hawaendi kanisani. Ni mtu tu amenunua TV kubwa na ufa kubwa apate kusikiliza muziki, lakini hawana covering. Kwa hivyo Mungu akujalie leo kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, uende kanisani utafute Mungu. Ya mwisho kabisa ni kwenda mlimani kwenda kuomba. Bible inasema Hana akadumu katika maombi, akaomba mpaka mbingu ikawa wazi. Hana akaomba, akatafuta Mungu, akalilia Mungu mpaka mbingu yake ikafunguka na baraka za kwake zikaachiliwa. Angalia hizi milima zote, kuna watu hawalali, wamama na watoto wanaenda mlimani kwenda kuomba. Mama anatandika ndimi hapo, amelalisha mtoto pale, anaomba, na hao watu mbingu zao zimefunguka. In the name of Jesus Christ. Lakini wengine wetu wanahangaika tu, umejaribu ichama ukajaribu ingine bado inakataa. Maana shida sio chama, hapana. Shida sio ya mshwari kukopa kopa, hapana. Shida ni kwamba unahitaji tu mbingu yako iwe wazi. Uangalie mahali ulikosea, uangalie mahali umetoka kwa njia, uangalie. Daudi anasema, Bwana nifundishe ni mahali nimetoka kwa njia, nipate kurudi tena, alafu nikutafute. Sasa Mungu anakuhitaji mzee, Mungu anakuhitaji mama, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka nikuombee, tamke neno la baraka kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Na napoenda kukuombea, ombi la kwanza nataka nikuombee toba. Patia Yesu maisha yako, alafu pale mwisho wale wagonjwa nitakuombea uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka tu funga macho yako, sema: Bwana Yesu, ninakupenda, nisamehe dhambi na makosa, vuta majina yangu kwa kitabu cha hukumu, andika majina yangu kwa kitabu cha uzima wa milele. Kutoka leo sitaki shetani, nataka Yesu mwana wa Mungu. Sema amen. Basi wale wagonjwa, ekelea mkono mahali panauma. Baba wetu, kwa jina la Yesu Kristo, nalete wapendwa hawa mikononi mwako. Naongea na magonjwa zianze kudisappear. Naongea na pressure, naongea na cancer, naongea na arthritis, naongea na uvimbe, waanze kuyeyuka mara moja. Chilia maisha ya mtu huyu, chilia mwili wa kwake, chilia hii familia, chilia watoto hawa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huyu ambaye ameandikiwa operation, nina cancel hiyo operation. Pona kuanzia dakika hii, pona kuanzia dakika hii, pona kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea uponyaji wako kuanzia dakika hii, na Mungu akupeleke viwango vya baraka, viwango vya neema. In Jesus mighty name, amen. Basi Mungu akubariki sana na Mungu wetu akutende mambo mazuri. Na nimefurahi. Unaweza chukua namba ziko hapo, unaweza elekezwa vile utakuja kanisani, na pia unaweza piga tuweze kukuombea na Mungu wetu ataweza kukubariki. Ni mimi wako Pastor Elijah, na Mungu wetu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom. Amen, amen, amen.